So guys, kuna maswali hapa, five questions, maswali matano ambayo nimeulizwa na one of the team strong kupitia pale Messenger, na basi ni kuhusiana na usafiri. So I'm going to read these questions one by one, alafu tuone jinsi gani tutakavyosaidiana ili tusaidie yule mtu ambaye yuweza kasafiri ama anataka kusafiri karibuni kurudi zake Kenya. Swala la kwanza ilikuwa ni hivi: mzigo nitaupata Doha ama Kenya? Yaani msichana anasafiri na Qatar Airways, of which anasafiri kutoka Saudi Arabia mpaka Qatar. Akishatoka Qatar atoke tena Qatar mpaka Kenya. Sasa anauliza, je, ule mzigo wake aliokuwa nao atakuja ataupata hapa Doha, alafu augeuze tena ama ubebe yeye mwenyewe ama atauona mwenyewe ili aweze ku check in na ndege nyingine ama kitu kama hiyo yani. So the simple hapa ni kumjibu ni kwamba ule mzigo wako, my sister, hautaupata Doha, utaupata direct ukishafika Kenya. Hilo ndio jibu mwafaka. Lakini tukiendelea kukueleza zaidi ni kwamba pale utakapo check in, ile once ukisha check in tu hivi kule Saudi Arabia, ujue kuna mizigo miwili ambayo utakuwa kuna mzigo mmoja ambao utakuwa unaweza uingia nao ndani ya ndege na mwingine utakuwa unaenda kwenye luggage. Sasa ule wenye ndani ya ndege ule utaenda nao mwenyewe kwenye mkono wako mpaka pale utakapofika kule ambako unaenda ile mwisho wako, lakini ule ambao unaenda kwenye luggage utauona tu pale ile siku ile ukisha check in pale, ukishapelekwa pale chini hautaonana nao tena. Mahali utaonana nao tena ni pale mahali kwenye mzunguko once ukishafika zako Kenya, yani ndio safari yako ya mwisho. Yani ukishatoka hapo unatoka nje ya airport. Ukiwa Doha jua kwamba utakuwa kwenye transit, hautatoka hata Qatar, hautaiona inakaaje, utaona tu ukiwa juu huko, kwa sababu utaingia pale na ndege, ile ndege itakuingiza mahali ambapo hautakuwa na uwezo wa kushika mpaka ile ardhi ya Qatar venye iko. So utaingia mahali ambapo kunaitwa transit, usubirie ndege yako next ambayo itakufanya nini, itakupeleka zako Kenya. Ule mzigo wako utapatana nao, mzigo wako utapatana nao kwenye mzunguko wa Kenya ukishafika. Swali lingine ni hili, nimelipiwa kilo 20, vipi naweza ongeza? Amelipiwa kilo 20, vipi zaongezwa? Let me advise you that ile tikiti tayari, ile tikiti ama ile ndege ambayo unalipiwa, kuna description pale ya kwamba kuna mizigo fulani imeandikwa pale, ile luggage kwenye ile tikiti umeonyeshwa pale ya kwamba ni mzigo wa kilo ngapi unaruhusiwa kulipa. I'm sorry, yani ni mzigo wa kilo ngapi unaruhusiwa kubeba. So nafikiri hili ni simple, angalia ile tikiti yako, utaona hapo kwenye tikiti yako kama ni kilo ngapi umelipiwa ama ni kilo ngapi unaruhusiwa kubeba nazo, na ujue ikishazidi extra unaweza beba, lakini utalipishwa na kama hauna pesa kulipia, basi utambua mzigo wako uwe kwenye charity, kumaanisha ile extra ambayo utakuwa ushabeba utairusha. Na huko kulipia, watu walikuwa wanauliza pia still kama nitalipia shilingi ngapi mzigo ukizidi. Mzigo ukizidi, my friend, utalipa, na ile pesa utakayolipa si pesa rahisi, ni pesa nyingi. Let me tell you, si pesa rahisi. Kituambiane tu kweli, tusidanganyane. Utalipa maybe 1 kilo utalipa into dollars, of which labda utafanya kama ni $80 ama labda $30, $50, na hiyo wanafanya ili wasiruhusu watu wengi, wasi encourage watu wengi waende na mizigo mingi, ili waende wakafanya nini, kwa sababu watu wengi na pesa wanaweza, kama pesa itakuwa kidogo ya kulipia mizigo, basi kila mtu atabeba mzigo wake atakalipia hapo tu. Mwisho wa siku ndege itajaa, itakuwa imezidisha tu ule uzito wake. Ndio maana wanaweka hizo kilo, wanaziweka pesa nyingi ili watu wasifike hicho kiwango. Naam, swali la tatu, nimetumaniwa tikiti kwa WhatsApp. Naam, nimetumaniwa tikiti yangu kwa WhatsApp. Iko sawa ama mpaka niprintiwe? Si lazima uiprint. Ya, si lazima uiprint madam umetumiwa kwa WhatsApp na imetumiwa kama PDF. Ukishafika zako airport pale, ukifika hata hutaitishwa tikiti. Kitu utakayoitishwa pale ni passport yako. Once ukishapeana ile passport yako pale ambapo utakuwa ushafika, they don't care about the ticket. Hao wako na documents zako zote, wako na details zako zote. Once ukishapeana passport, tikiti yako hao wako nayo tayari, wataangalia, watajua kabisa wewe ni siku fulani unafaa kusafiri. Kama kutakuwa na makosa, watakwambia una makosa fulani, huwezi safiri kwa sababu ya ABCD, watakuelezea. So kama umetumiwa tikiti yako kwenye WhatsApp as a PDF, si lazima hiyo tikiti uiprint, unaweza enda tu na hiyo hiyo na utafika salama salmini. Swali la tano ndo swali kanganjifu kiasi, linasema hivi, tusikizane kwa umakini hapa. Vipi ikiwa mvua bado yanyesha Nairobi na ndio naenda kesho zangu airport, naenda zangu kesho Kenya airport, ndege itaweza kushuka salama kweli? Nitarudia swali. Vipi ikiwa mvua bado yanyesha Kenya Nairobi, ndege yangu inashuka Kenya Nairobi, na mimi naenda zangu kesho Kenya, pale airport ndege itaweza kushuka salama kweli?
Ngoja nikwambia kwamba mpaka ile ndege ianze safari pale Saudi Arabia iende zake Kenya, huwa iko na full information of the weather ambako inaenda. Yani kama ndege inatoka pale Saudi Arabia inaenda zake Kenya, kama kule Kenya kuna weather ama kuna hali ambayo hairuhusu ndege kuland, ile ndege haitatoka pale Saudi Arabia, kwa sababu before itoke pale lazima ipate information ya kule inakoenda. Kuna watu ambao watapeana information ya kwamba weather forecasting itawaambia kwamba hiyo ndege inatoka Saudi Arabia itafika hapa Kenya baada ya masaa 5. Ikishafika hapa Kenya baada ya masaa 5, Kenya weather yake itakuwa ABCD. So ile ndege inaenda ama inasafiri ama inatangulia ikijuazi kabisa kule tunakoenda weather iko hivi na hivi na hivi. Ndio pale utapata ndege iko kwenye mawingu kule, bado tuseme kama 30 minutes ama 45 minutes ifike, na bado unapewa tayari information ya kwamba tumefika Kenya, tuko Kenya iko na degrees fulani ya ujoto, ubaridi fulani, wako na information. Na in case kwa sababu ya Mungu ni makubwa, in case watafika Kenya, yani watafika kwenye mazingira ambayo ni ya Kenya, yani watafika kwenye nchi ile ndege ikiwa mawinguni, alafu wapate information ambia kwamba kuonyesha mvua mpaka visibility yao, yani kuona yule pilot kuona mbele, kwa sababu ya kuland hakuna ule uwezo kwa yeye ataweza kuona mbele vizuri, ama labda kuna upepo mkali ama kuna mvua kali ambayo mpaka chini ile ndege ikishashuka kushika brake, yani ile tire zishike brake ndio at least ipunguze speed tunasema, yani ile unajua brake zake ile mawingu yale tunasemaje, ile mbawa za ile ndege kama zitatatanishwa na mawingu ama zitatatanishwa na upepo ama mvua ambayo iko pale, kitu ambacho wanafanya wanakuwa alerted before, wanakuwa alerted before wafike pale chini, na wakishakuwa alerted before, kitu ni rahisi sana. Kitu ambacho wanafanya wanarudi juu, ile ndege inarudi tena juu mawinguni, wanafanya communication, washuke kwenye nearest airport as fast as possible. Sasa hapo wataangalia, watashuka Tanzania, watashuka Ethiopia, watatafutiwa airport ambayo iko rahisi kwao kushuka rahisi. Sasa kwenda Nairobi, lakini kwa sababu Mombasa labda mvua iko imetulia, labda Mombasa mawingu yako sawa, ama weather Mombasa iko sawa, ile ndege instead iland Nairobi itageuka faster kwa sababu itakuwa ishapata information, so itageuka faster na itarudi kwa mawingu na itaenda either ni Mombasa, kama Mombasa uko sawa na washapata information ya kwamba Mombasa uko sawa, na kama Mombasa hawajapata information iko sawa, wataenda kama ni Tanzania, Uganda, the nearest airport ambao hao wanaweza kulandisha ile ndege na ikatulia vizuri. So that's the easiest information or easiest clarification of this. So wewe ukisikia Kenya kuna mvua, sijui kuna nini, sijui kuna nini, wewe omba tu Mwenyezi Mungu safiri salama, na kama kuna uwezekano wa kwamba kule ambako ile ndege inaenda kama ni Kenya na mvua imechacha in a way that ndege haiwezi kaland, mtaambiwa ya kwamba ile safari imekatishwa, ama mtasubiria, na kama uko airport tayari utaambiwa usubirie mpaka ndege ya saa fulani ama siku fulani, utakuwa kuna otherwise. Na kwa sababu utakuwa ushafika airport, kama hauja check in, mtaambiwa mrudizeni nyumbani, mpewe tikiti ya siku nyingine ya free. Na kama usha check in tayari, itakuwa sasa ni jukumu la ile airlines, yani kama ni Qatar Airways, kama ni Ethiopia Airlines, kama ni Saudi Airlines, ikutafutie wewe mahali kwa kulala, chakula mpaka ile siku watakayopata nafasi ya kukupeleka kule ambako wewe ulikuwa waenda. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.